Vita kati ya Zari na promoter LADYNAA haijaisha bado. Jana nadhani umeona story kadhaa ambazo tumeweka hapa kukufahamisha kile ambacho kilitokea UK na kuvuruga kabisa ile plan ya kufanya Zari White Party. Sasa LADYNAA amekuja tena leo kwenye page yake ya Instagram. Hapa ameweka chat zake na Zari, Zari akimuomba kwamba amsaidie mpango wa visa ya kuingia UK, au sio? So hizi chat sitaziweka hapa, lakini kama tutaka kuziona zipo kwenye page ya kwake LADYNAA. Ameandika tu hapa, Zari alimwandikia, "Please get your number back, I was worried. We are fine. I was asking about the visa on UK number." Hapa LADYNAA akamjibu akacheka, alafu akaandika, "We are fine and I'm doing your visa this coming week. I just got back. I'm in UK now. Sorry to get you worried." Zari akamwambia, "Please do so we can come after Eid." Alafu LADYNAA akamwambia, "Definitely I'm on it." So hizi ni chat sijui za lini hapa, hajaweka tarehe, lakini kwa maelezo yake ni kwamba hiki ni kipindi ambacho Zari alikuwa anamuomba amfanyie mchakato wa visa ya kuingia UK, na kwenye caption ameandika caption ambayo sitaiweka hapa pia kutokana na matusi mengi sana. Kwa hiyo kama utapenda kuona basi ndio hivyo, kwenye peji yake utaikuta huko. Ameandika, "Bitu kinao nahisi ushaongea uongo wote umemaliza, halafu mimi nakujibu kwa facts. Sikiliza haya mchafu wewe Zari, mimi sikukutafuta kukuomba kwamba uje UK. Zari fake ass. Ulinitafuta kwa kuni please nikufanyie visa na mume wako mje kutembea UK. Ulikuwa unanipigia masimu kila dakika unaomba nikufanyie visa. Mimi nikatoa idea ya white party ili isitumike pesa yangu bure then nisipate kitu. Zari unasema sina hela kwamba sio level zako. Kwa nini hukuwatafuta mabilionea wenzako wakufanyie visa? Kwa nini umfuate mtu ambaye sio level zako? Why were you disturbing me kila dakika nikufanyie visa uje na mume wako mka huku UK? Zari usijifanye eti wewe ni professional shoga, huna uprofessional, moja haichezi, mbili haitingishiki. I was doing white party for you for fun. Ulitaka urudishe fadhila ulivyokuwa K, ukajitetea upumbavu, na wakati ulikuwa chumbani umelewa chali unasubiri na kibenteni bilionea my fucking ass. Hivi wakija wenye hela na wewe utatokea kweli? Au wakija wenye miili fake ndo utatokea shoga? Umebakiza kupasua kitu ibadilike, everything else ushabadilisha. Get a life, stop telling lies. Wewe mjana Haruna anayekuona una hela hakujui msiu na kurudia baadaye, sijamalizana na wewe. So povu hilo la LADYNAA siku ya pili leo linaendelea. Jana ndo tumeanza kuona ili sekeseke kutokana na kile ambacho kimetokea huko UK. Nikaona pia utani wa watu kwenye comments wakiuliza vipi Rayvanny na Gigy Money wamepata nauli kweli ya kurudi? Kwa sababu unafahamu nao pia walikuwepo na walipaswa kutumbuiza kwenye hii Zari White Party. By the way, kuna siku niliweka story hapa nikadhani pengine imekwisha fanyika kutokana na video ambayo niliiona ya Rayvanny na Zari, kumbe ilikuwa bado, au sio? So party haijafanyika na ndo hivyo, kumekuwa kuna kutokuelewana kati ya promoter ambaye ni LADYNAA na Zari the Boss Lady ambaye yeye ndo alikuwa kama anaibeba hii show yote. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba huyu LADYNAA ni miongoni mwa wale team Zari kindakindaki, yani huyu ni shabiki wa Zari ile lialia. Ushaona mara kadhaa amekuwa akimtetea Zari, akimkingia kifua na nini. So inaweza kukushangaza pia kama unamjua, ukiona wamefika katika hatua hii ya kutoleana matusi, kutukanana na vitu vingine. Zari pia umesikia yale ambayo ameyajibu jana akieleza upande wake, lakini unafahamu tena katika story yoyote ile kuna side tatu. Kuna upande wa Zari, lakini pia kuna upande wa LADYNAA na kuna ukweli wenyewe. So far kila mtu anajaribu kuelezea upande wake, bado haijajulikana ukweli ni upi. Lakini pia kwenye hii party miongoni mwa watu ambao walipaswa kuwepo ni Louis Mnana. Huyu pia ameonekana kwenye Young Famous and African akitokea Namibia huko, na yeye pia alikuwepo ama alipaswa kuwepo kwenye hii show. Nimeona pia video yake jana akieleza kwamba na yeye pia kupewa malipo, lawama zile zile tu ambazo Zari amezitoa, au sio? Gigy Money yeye anasema niliona pia kwenye moja ya interview nafikiri amefanyiwa, kama sio kuna kituo kiliripoti kwamba anasema alishuhudia Zari akilipwa hela na LADYNAA. Sasa unaweza kaona hizi story zote namna ambavyo zinazunguka, kila mtu akiongea lile na mwingine anaongea hili. Zari naye akaja kusema baadaye kwamba Gigy amekuwa treated vibaya, amekalishwa masaa mengi sana airport, na kama haitoshi pia LADYNAA akaja kumchukua late na akaenda kumlaza kwenye sofa nyumbani kwake. Yani akulazwa kwenye chumba proper kabisa, amelazwa kwenye sofa.
Sasa ukifuatilia haya yote nadhani unaweza kupata kizunguzungu muda mwingine kwa sababu haieleweki sasa ukweli uko wapi. Lakini ndio hivyo, bado mashambulizi yanaendelea na LADYNAA anasema hajamalizana na Zari. Kama timbwili bado linaendelea huko social media. Zari pia amekuwa akipita kwenye posti za watu kama Juma Lokole, akijibu ikitokea pengine kimeandikwa kitu kuhusiana na hii issue, basi amekuwa akienda pale comment kama kujibu. Inaonekana naye ni mtu ambaye hajapendezwa ama amepanic katika level ambayo amekuwa vulnerable. Sasa hivi anajibujibu tu post nyingi sana ambazo zinawekwa zikihusisha hii issue, au sio? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini kabla sijamaliza nitasoma comments chache hapa kwenye hii post ya LADYNAA uone vile ambavyo watu wamereact. Kiukweli asilimia kubwa watu wengi wanashangaa namna ambavyo LADYNAA amechange kutoka kwenye 100 to 0, kutoka kuwa shabiki ama yule mtu ambaye anamsupport Zari, sasa hivi wamefika katika hatua hii ya kushambuliana na vitu vingine. Huyo ameandika kweli maisha hana formula jamani. Yaani leo hii LADYNAA wa kumwekea matusi mazito Zari, da, tuishi na watu kwa akili sana. Mwingine ameandika kwamba hata siamini, manake kwanza ncheke. Mange part 2 tumeshapata mrithi sasa, haya kazi iendelee. Mwingine ameandika ndo maana ushoga siutaki. Mwingine ameandika alafu kingine dia, subiri hata Arafa ipite uanze sekeseke lako na huyo bibi wa Uganda. Jamani wenzenu wapo hija, nyie mnatukanana hata mbele ya Arafa jamani, na kesho Idi kwa wengine au kesho kutwa nyie, cha msingi muombe Hamisa msamaha tu yaishe. Pia ukiwa na rafiki na mtu mkigombana, kuwa na kifua cha chuma hivyo hivyo. Ulifanya Hamisa dada wa watu ukamwanika mitandaoni na mama yake, leo Zari, nani atakubali kuwa urafiki na wewe? Kuwa na urafiki na wewe? Mengine potezea tu kipenzi kwa ajili ya kazi yako. Mwingine ameandika ila wewe naye hatukuamini, hebu tuonyeshe hiyo namba na chatting full. Alafu kingine muombe msamaha Hamisa Mobetto, unakumbuka ulimtusi sana au umesahau dia? Ndo yale yale, nadhani kwa wanaomfuatilia LADYNAA wanamfahamu vizuri, na wanasema internet never forgets, haisahau. Na watu pia netizens ama wanaotumia mitandao ya kijamii na internet hawasahau, ndio maana wanamhukumu na mambo mengine ambayo yalitokea huko nyuma ya Hamisa Mobetto. Mwingine ameandika sisi tunasimama na Zari tu, hakuna kufanya show ya bure, halafu zile Range nyumba Brooklyn Colleges na Crawford Schools bado unasema ni ufeki. Bana, inatosha kusema Zari ana old money, kubali yaishe. Mwingine ameandika sasa matusi ya nini mtu akiwa alikuwa rafiki yako jamani? Wanawake tuna tabu sisi, kukoseana kwenye maisha kupo tu, hakuna haja ya matusi. Mwingine ameandika nani mwingine anaamini na alikuwa amesave Zari na makopa kopa ila kayafuta? So hawa wanaulizana kwa sababu nimekwambia huyu LADYNAA ni miongoni mwa wale mashabiki ama watu ambao wanamkubali Zari kindakindaki. Sasa mabadiliko kama haya nadhani ndo haya yana raise maswali kwa watu wengi, lakini pia LADYNAA kama unavyosikia amekuwa na historia pengine mbaya na watu ama watumiaji wa social media especially Instagram, kutokana na kile ambacho kilitokea kati yake na Hamisa, mashambulizi na vitu vingine. So watu hawajasahau bado wanamkumbushia yale ambayo aliyafanya, na ndio maana wanasema pengine inakuwa ngumu kumwamini kwenye hili la Zari. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.